Hii sasa kiboko haki ya Mungu. Matangia muda ule nazurula tu nazurula mpaka yule mzee ananisukumiza sukumiza kama vile ananipelekesha nini. Nimekumbuka kitu. Kwa sababu Kisonoko chimbo lake kubwa kule bondeni. Kule ndo alipomfunga ubuyu kule. Huenda na Amanido atakuwa amemfunga huko huko. Ngoja niende kule.
Husna, najua unapitia mambo mengi magumu na hakuna kipindi chochote ulichowahi kupitia mambo haya. Ni magumu, ni magumu, ni magumu sana. Naweza kusema hujawahi kupitia kwenye maisha yako. Ni kipindi ambacho chenye milima na mabonde, kupanda na kushuka. Ila yote kwa yote, nipo hapa kwa ajili ya kutetea hisia zangu. Nipo hapa kwa ajili ya kutetea penzi letu. Yote iliyotokea, yani ni kama mipango hivi. Ni kama iliundwa tume hivi kwa ajili yangu. Ila naomba uniamini. Hakuna chochote nilichofanya kwa makusudio yangu. Wewe unamjua dada yangu. Naamini unamjua A to Z. Na vita vyenu navijua vizuri. Na hii inatosha kabisa kuonesha ni mpango wake. Hata ile siku ulonikuta sikufanya chochote. Yaani sikufanya chochote Husna. Naomba unisamehe.
Sawa, nimekuelewa Omari, lakini angalia alivyokuwa nayo sasa hivi. Kama hivyo mamangu amefariki, babangu mzee Mashaka hali yake kama unavyoiona, na Amani pia amepotea, tunamtafuta. Acha kwanza nipambane na haya, afu hayo mengine tutaongea siku nyingine pia.
Naelewa. Naelewa. Naelewa sana. Na sio vizuri, sio vizuri kabisa mimi kuongea haya kwa sasa. Ila kwa ajili ya kulitetea penzi langu nitafanya chochote, nitaongea chochote kwa muda wowote. Husna, nakupenda. Nakupenda sana. Naomba unisamehe, naomba unielewe, turudi kama zamani.
Sawa, tutaongea. Acha nipambane kwa hili kwanza.
Upendo wa dhati unatoka moyoni, uliye pembeni vigumu kujua, yanashika nafasi ya kukusumbua, wengine vitanzi mwisho kujiua. Yapo mengi yanayofanana, kudumisha penzi wasijetengana, kuliomba penzi tuje kuoana, una wako penzi munayependana, lakini baba yako anahitaji niko wewe, hata mimi mwenza.
Kwa nini unapenda kupita katika njia zangu? Wewe mtu wa namna gani? Wewe mtu wa namna gani wewe?
Alafu wewe mbona unapenda kuwa mbishi na mkaidi? Hicho kiburi chako unacholeta kitafanya wewe ukae katika sehemu mbaya sana. Chata kukuta matatizo.
Alafu ni hivi. Kwa mara ya kwanza umemtorosha mke wangu, nikakuacha kama ulivyo.
Hatukutaka kukufuatilia sana kwa sababu niliona kama umenipunguzia mzigo. Lakini umeona hatukukufuatilia ukaamua kuingilia katika njia zangu nyingine. Kwa nini umechukua nyaraka? Kwa nini umechukua nyaraka? Zinakuhusu, za kwako. Iko hivi? Maisha yangu sitaki yarudi chini tena. Sawa? Zile nguvu kazi nilizotumia kwa muda mrefu, nahitaji sasa hivi nitumie na manufaa yake. Na muendelezo wa maisha yangu yatabebwa na zile nyaraka ulizozichukua. Nazitaka nyaraka. Mbavu wewe.
Pole sana Manidi. Tena naomba unisamehe. Mimi ndio nilosababisha hili tukio mpaka kukamatwa na kufunga. Lakini nimefanya hivi kwa sababu ya kumwokoa yule mzee Mashaka. Kama unakumbuka nilikwambia kuna bomu litalipuka. Bomu lenyewe ndio hili. Yule mkwe wake mzee Mashaka na yeye mwenyewe mzee Mashaka kuna mikataba anagombania. Hiyo mikataba hiyo wanataka kumdhulumu yule mzee na kumnyang'anya kila kitu. Na wale pale unavyoona walishirikiana na Ubuyu ili madi kutaka kumfanyaje, kumfilisha mzee Mashaka. Lakini mimi hapa Ubuyu naye pia alifungwa pale pale. Kumwokoa Ubuyu na kumwokoa mzee Mashaka ndio nilichoponza kukutia kwenye matatizo. Naomba unisamehe ndugu yangu. Sawa, ndio najua utataka kuongea chochote na kunilaumu, ila naomba unisamehe. Nimefanya hivi kwa sababu ya kumwokoa yule mzee Mashaka, na ndio maana unaona nimekutia wewe kwenye matatizo. Ila hapa ninavyokuambia hivi, watu wote wanakutafuta wewe. Pia hiyo mikataba mimi ninayo.
Husna.
Niache.
Umenipiga.
Ndiyo nimekupiga. Kwa nini unatakaje?
Ebo.
Hivi kwa nini wewe msumbufu? Kwa nini wewe uelewi?
Mimi ndo msumbufu.
Ehe.
Hey. Tunaona kwamba si umeongea Husna, umalize matatizo tukae tumalize penzi lirudi kama zamani.
Kwa hiyo mimi nilikufuata nikakwambia matatizo yangu mali yameisha. Nilikufuata nikakwambia matatizo yangu yameisha.
Ebo. Hey. Sasa kumbe hapa ni tatizo nini hapa?
Hivi nyowe wanaume, kwa nini mnapenda sana kujali hisia zenu? Hivi wewe miamko yako ndio inakupelekesha kuliko mimi shida zangu, si ndio?
Unazungumzia miemko. Kama na kwamba mimi inayonileta kwako ni mihemko.
Baba, nimekwambia matatizo yangu kisha nitakutafuta. Sijui umenielewa tena na ukome.
Nikome.
Mambo
Fresh vipi?
safi.
Niambie.
Poa, mbona kinyonge sana?
Kawaida tu.
Sio kawaida yako bana.
Mbona nipo hivyo? Kawaida.
Ha, Omi, mambo yote fresh fresh, kwani kuna nini?
Hainipasi kuzunguka. Kwa sababu duara hata nikilizunguka, ninapoanza kulichora ndipo nitakapoishia. Wewe sio chaguo langu. Nilikuja kwako kwa sababu tu kupunguza mawazo na kupunguza kichupa. Namaanisha kupunguza uzito. Bali chaguo langu ni Husna. Nilijaribu kuwa naye mbali kwa matatizo yaliyotokea, ila nimegundua hiki kitu hakiwezekani. Nimegundua hiki kitu hakiwezekani. Kwa hiyo wewe sio chaguo langu kabisa. Nipo kwa ajili ya kupunguza uzito.
Yaani muda wote huu umekuja hapo unazunguka tu, shida ni Husna. Kwa hivyo nilivyokuwa najitahidi nikupe nikuonyeshe kila kitu msahau Husna, kwa kweli imeshindikana. Basi ni sawa. Ni sawa, lakini kuna huyo mgeni huyo.
HamaNeed?
Yeah, HamaNeed huyo huyo jamani. Yaani huyo mkaka yani hata sielewi. Yaani nikimuona tu nasikia moyo wangu unanipa piki piki piki, yaani hata sielewi huyo mkaka sijui kanifanya nini mimi.
Sasa wewe usichoelewa hapo wewe nini?
Jamani nampenda.
Ebo? Na HamaNeed pia.
Alafu sasa nikwambie kitu. Wewe si unamtaka na Husna? Basi kuna mchongo nataka tufanye.
Kivipi yani?
Sasa nakupa dili. Wewe si unamtaka Husna?
Ndio.
Mteke HamaNeed.
Alafu nikishamteka?
Ukimteka HamaNeed, itakuwa Husna atabaki mwenyewe huko. Sawa? Kwa ukimteka tu mahusiano akishakuwa vizuri tu au uko pamoja na Husna, huyo unamwachia. Alafu huyo ukimwachia mimi tayari anakuwa na mimi. Tayari utakuwa ushampata Husna.
Kumteka?
Ndio, kumteka.
Sasa hapo nimekupata. Acha nilifanyie kazi.
Hapo ni juu yako tu.
Fresh, mimi nimekuelewa. Acha nilifanyie kazi.
Haya poa. Sasa unaenda wapi?
Si ndo naenda zangu nyumbani au?
Basi naomba tuende nyumbani mara moja.
Nyumbani kwako?
Eh. Si unajua ndo tunaelekea kwa chana hivyo.
Bado unautaka?
Kila mtu Nautaka ndio, kwa nini siutaki?
Baadaye basi.
Ah bana, usinifanyie hivyo.
Baadaye.
Baadaye saa ngapi? Alafu huyo shoga yangu hayupo sasa hivi, ndio muda wa kwenda nyumbani.
Mamdogo, mimi nimekuja hapa, nimekufuata hapa kuongea na wewe kwa sababu hichi kisiwa kina mambo mengi sana, na mimi cha kufia hapa bado sijakiona. Namaanisha juzi kati tu pale nimetoka kutekwa na yule kisonoko na mwenzake. Mateso niliyopitia kule, changamoto, lakini yote yameisha. Lakini ukiachilia hayo, yule mwanamke ambaye mimi nataka kumuoa haeleweki. Yaani muda mwingine hisia zake zimekuwa za kuja, za kuondoka, zinakuja, zinaondoka, hazikai kama daladala. Sasa mimi nina jukumu moja tu la mwisho ambalo hilo jukumu mimi nimetafuta mwenyewe kwa makusudi yangu. Kwa hiyo cha maana hapa mimi ni kwenda kuwatafuta watoto wa Mzee Mashaka, wale binti zake nimrudishie, alafu baada ya hapo mimi sidhani kama nina sababu nyingine ya kukaa hapa. Mimi bora tu niondoke nirudi zangu nyumbani. Alafu wewe sasa kama umeamua kubaki hapa kubali mandhari, wewe utaendelea kubaki, lakini mimi ndo naondoka hivi.
Kuna wakati tunamficha pale kuna mtu alituona.
Hakuna aliyetuona. Ila huyu atakuwa ni kisamaki, kwa sababu tulipomficha ubuyu kisamaki tulimleta hapa na kisamaki sana pajua hapa, na hisi atakuwa ndo huyo huyo. Sasa hii sehemu naona ishakuwa sio sehemu salama tena.
Sasa kama atakuwa amemtorosha, hizi habari kisiwani kweli zitakuwa shavuja.
Hilo ni kubwa sana. Yule hawezi kufumbia macho wala walomuokoa hawezi kufumbia macho. Ni lazima kila mtu atajua kwa sisi tumehusika na mateka yake. Pia itakuwa wazi hata jinsi tulivyomteka ubuyu. Maana yake tutakuwa tunaishi kimashaka. Sasa hapa ni jambo moja la kufanya. Katika hizi siku mbili tatu tunachotakiwa kufanya kuishi kwa kujificha jificha. Hiyo ni kwa usalama wetu.
Kisonoko. Hizi habari ndo nizikata mimi toka mwanzo kule. Sasa tutajificha ficha mpaka lini? Na mimi mambo yangu nitafanya muda gani?
Tulia basi. Huu sio wakati wa kulaumiana. Na wala usifikirie kwenye kufeli peke yake. Njoo kwenye kufaulu. Laiti kama tungekuwa tumefaulu, singekuwa unaishi vizuri sasa. Tunatakiwa tuangalie nini tunafanya sasa hivi. Kwanza hapa sio sehemu sahihi pa kuanza kubishana bishana. Mambo yashakuwa mengi tayari.
Mwanangu, mbona unakata tamaa bado mapema? Afu ukiangalia ni mwanaume, inatakiwa utetee hisia zako na sio kukata tamaa tu kirahisi rahisi.
Unajua mama mdogo, hakuna kitu kizuri kama unapambania hisia zako alafu mwenzako naye anapambana upande wako. Lakini ikiwa wewe peke yako unapigana, hata ulingoni ukiingia ukiwa unapigana peke yako, huna sababu ya kushinda. Hizo tuzo yenyewe huwezi kupewa. Sasa mimi napambania hisia zangu, alafu yule ninayepambania naye haoneshi ushirikiano wote, upande wake ni kama hamna chochote. Sasa mimi hapo nakuwa nafanya kazi gani?
Sawa, kama umeamua hivyo, maana mimi siwezi kupinga, maana wewe ndo mlengwa.
Sasa vipi kuhusu wewe, tunaondoka wote au unaendelea kubaki hapo? Mama mdogo kule
Nibaki hapa nabaki na nani? Na hapa nimekuja kwa ajili yako, na tutaondoka wote.
nikajua unataka kubarizi mandhari kidogo, mambo ya pwani pwani huku, si unajua. Haya sawa, chota maji basi, kisima hicho kinarudi chini, maji yanakauka hapo kabla ya mimi nawahi bwana, nakuacha.
Siwezi. Haya. Haya.
Omari. Omari. Hebu njoo kwanza mara moja.
Shikamoo.
Marahaba. Hivi Omari, hiyo tabia ya kupita barabarani unachana nywele umeanzia lini?
Dada. Kwa watu wasichane.
Hata kama, lakini sio barabarani, ni nyumbani.
Fresh basi.
Omari, nimekuona pale ukiwa na yule mwanamke. Hivi matokeo ya Razia wewe yajui? Eh? Razia kamsababisha mtu kapigwa hadi sura haionekani. Na wewe unataka upigwe au nyongo? Eh?
Sasa dada yangu, wewe wamtaka nani?
Mimi nataka mwanamke aliyekuwa sahihi. Tuko wawili tu, mimi na wewe. Aya, leo kaja mume wake kaja kakupiga kakunyonga, unataka nibaki peke yangu? Ule mjumba unicheke mule ndani au?
Yule Husna umemkataa, humtaki. Na michongo kabisa ukampangia hadi tumegombana. Umetafuta mwanamke umemleta ndani hadi kaja akatufumania tumegombana. Huyu Razia humtaki. Wewe wamtaka nani? Wewe wataka mwanamke gani mimi niwe naye?
Nikimkataa mwanamke uje kwako sio sahihi. Sasa Husna mwanamke gani? Kwanza muendani kabisa.
Sasa hatuendani, nataka nipate dume mwenzangu.
Ukifutana? Eh? Omari, unafika huko kote? Eh? Sio kama nakuchukia kakaangu, ila mimi nakupenda. Razia yule majanga. Na kuna mtu kasababisha majanga mwenyewe unaona kabisa. Bado unaingia tena pale pale. Eh? Huyo Husna ambaye unamng'ang'ania, Husna mwanamke gani? Ukimwangalia mbele hatizamiki, ukimwangalia nyuma hachezi. Unafuatana nayo vipi mwanamke kama yule? Mimi kama yule simtaki. Umeelewa?
Tusifuatiliane.
Eh?
Mimi sitaki hayo mambo. Kila kitu ninachofanya sio sahihi. Kila ninachofanya sio sahihi. Kila mwanamke umtaki. Wa kwanza umtaki, wa pili umtaki, wataka unaotaka wewe tu. Wewe wao endalala na wewe au utakuwa na wewe hao.
Eh. Omari, usi umerogwa na nini sijui. Eh? Sasa kama wewe unamtaka yule, mimi simtaki na hapa haji, ndio nishakwambia.
Sasa hizi
Ah, safi kabisa. Vipi hapo?
mama hivi nilikuwa nataka kwenda kisiwani.
Naam.
Sasa sijui ni bei gani.
Ah, tuongea tu. Tunajua tena vijana sisi.
Ah, basi tuondoke.
Tuondoke.
Nywele vipi?
Peshi kwema.
Poa poa, inakuwaje?
Namshukuru Mungu.
Turuki.
Ndiye.
Ona mwanangu umenenepa vibaya mno.
Kono ili uliona.
Ah, naliona. Ah, ndugu zangu mimi kwanza nimekuja. Na ujio wangu ni kwamba kwanza ni wataarifu mimi baada ya nyinyi pale kuondoka ile siku mambo yangu hayajawa mazuri hata kidogo. Na
Pole sana.
asante. Yaani mpaka sasa hivi ninavyowaambia mimi bado sijaoa.
Pole sana.
Kwanza pole.
Ni kweli, na ile siku baada ya mimi nyinyi kuondoka nimepitia changamoto nyingi sana. Yaani hii familia ya mzee Mashaka hii yani imenipitisha mambo mengi kiasi ambacho naona kama nimeshibana nayo sasa, lakini bado mpaka leo niko hapa napambana nayo kwa sababu sina namna tu. Ila tukiachilia hayo, yani nyumbani kuna msiba.
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Wa inna ilaihi rajiun.
Msiba wa nani?
Mzee Mashaka mke wake amefariki, ambaye ndo mama yake huyo Bushra na Salma. Yaani mnajua haya maradhi ya kiutu uzima, si ndio? Basi baada ya nyinyi kuondoka, pressure nini, moyo, kisukari, maradhi kibao, basi Mungu tena akaleta heri yake ndo akaondoka, tutafanyaje? Sasa changamoto haijaishia hapo tu. Kwa mzee Mashaka baada ya mke wake kuaga, hali ikawa dhaifu hali. Yaani hapa hivi ninavyowaambia hali ya mzee Mashaka haitamaniki hata kidogo. Na amenituma mimi nije huku walau niweze kuwapata mabinti zake nimregeshee.
Sasa au mabinti zake urudi nao kivipi yani? Yaani kwamba sisi turudi na mabinti zake au warudi mabinti zake tu kama wao?
Mimi sidhani kama nyinyi pia mkija nyote kutakuwa kuna changamoto yoyote, kwa sababu ninaposema hivi ni kwamba mzee Mashaka mabinti zake anawahitaji, kwa sababu ye hali yake sio nzuri, na amesema faraja yake ni mabinti zake peke yake, na nyinyi wote tunajua mzee Mashaka alivyo, lakini kwa hii hali yake mzee Mashaka sio yule ambaye mnamjua nyinyi.
Unajua nikwambie kitu ndugu yangu. Moyo wa mtu ni msitu. Na kwenye msitu akili huwa kumkichwa. Yaani ukilemaa unakuwa umeachwa. Sisi bana tunakuamini sana ndugu yetu. Lakini katika hilo sio kweli, kwa sababu lolote lile linaweza likatokea.
Mzee Mashaka tunamjua. Yale ni mashaka, ni mashaka kweli kweli.
Labda tu niwaambie kitu kimoja ndugu zangu. Najua mimi siwezi nikawachukua nyinyi kuwapeleka kwenye matatizo. Sasa ipo hivi, wale jamaa ambao walikuwa wamewaoa wa mabinti, mpaka sasa hivi tunapozungumza hivi, wale mabinti tayari wameshapewa talaka.
Hapo sasa tunakupongeza kwa kile ambacho ulichokitanguliza.
Serious?
Ukweli ndio huo. Yaani hapa tunapozungumza wale mabinti wameshaachika, kwa maana sio wake za watu tena. Na ndio maana mimi nikasema tuondoke wote, kwa sababu mkifika kule tunaweza tukayatengeneza na hili jambo likaisha.
Kwa hiyo maana nataka kusema sisi tukitoka hapa tukija nao kule ni ndoa tu.
Na ndio maana nikasema tukiondoka wote pamoja na nyinyi, mkifika kule tunaweza tukalizungumza ili swala tukalipanga likakaa kwenye mpangilio mzuri. Natumai hii hali itaisha, kwa sababu mzee Mashaka yeye sasa hivi anachotaka ni faraja yake, faraja yake ni mabinti zake, na wale watu kama wameshaachika, nyinyi hapo ndo nafasi yenu ya kurudi kutengeneza mahusiano mazuri na mzee Mashaka, kwa sababu mnajua mimi pale naoa tu, lakini mimi siishi hapa. Kwa hiyo mimi nikioa pale, mimi naondoka, nyinyi ndo mnabaki pale. Nyinyi mkibaki mnaweza hata mkaisaidia ile familia na kumsaidia mzee Mashaka.
HamaNeed bwana, mimi huwaga sikupingi au sipendi kupingana na wewe. Lakini katika hili sisi tukuombe tu, wewe tangulia, sisi tutakuja nyuma peke yetu. Lakini kusema tuongozane na wewe mguu wako mguu wetu, hiyo sio kweli.
Sikia, sisi tumekuelewa na tunafanyia kazi haya. Kwa sababu gani? Umetupambania tokea mwanzo mpaka hapa tulipofikia. Yaani wewe ni mwenetu zaidi ya mwenetu sana. Ushaelewa? Kwa hiyo sisi cha kufanya labda tukuchukulie tu mtumbwi urudi, na sisi tuko nyuma yako tunakufuata.
Yaani ndugu zangu, mngejua tabu nilizozipata nilikotoka mpaka nafika hapa. Alafu sasa hivi mimi narudi tu. Yaani nakosa hata jibu la kwenda kujibu kule.
Mimi sitaki nikukatishe kauli zako. Yaani kwenye maisha siku zote unatakiwa uwe mvumilivu na msikivu. Yaani uvumilivu unakuja unakuwa kama vile mke wa mlevi, maana ndo anavumilia vitimbi vingi vya kishetani.
La tahofu wala tapapara. Umesikia? Kwa hiyo Waarabu tunaongea hivyo. Usiwe na hofu kiukweli. Sisi tutakuja na tushakuahidi kama ulivyotuahidi wewe, kama sisi utatusaidia na sisi tunakuahidi kuhusu hilo, ondoa shaka kabisa. Sisi tunakuja. Wewe tangulia, sisi tupo nyuma yako.
Naona sasa mpo wawili sasa mnanichangia, mmeshaniweza.
Kwa somo umelielewa.
Sasa mngekuwa wanne ndo najiuliza sijui ingekuwaje.
Kama bungeni tu hapo.
Ila sasa ndugu zangu, tukubaliane kitu kimoja. Sio mimi natoka hapa natangulia naenda kule. Alafu nafika kule ndugu zangu nyinyi hamji, mnakuwa hapo mmenipiga na kitu kizito.
Sasa wewe wacha tukufanyie sisi mpango wa mtumbwi, wewe urudi huko ulikotoka, alafu sisi tutafanya safari kivyetu vyetu tutakuja.
Ah, basi twendeni mkanifanyie huo mpango mimi niweze kurudi niwahi kule kwa sababu hali si nzuri nyumbani.
Basi poa. Tuondoke.
Yaani katika vijana msiokuwa na akili nyinyi namba moja. Yaani nyinyi vijana nawachukia, yaani nawachukia, nawachukia, nawachukia. Na ingekuwa amri yangu, mimi ningewaondoa duniani, ningewaulia mbali nyinyi. Mmeharibu maisha yangu. Mimi kila ninapotembea natembea kama poyoyo kwa ajili yenu nyinyi. Hapa mmefuata nini? Mnakuja kunikebehi?
Yaani sisi mzee tulishajua kama tunakukosea. Kwa lengo letu la kuja hapa kwanza kukuomba radhi, tukutake msamaha au tusamee, alafu sisi tulete barua na hata kuwaoa moja kwa moja, na huo ndio ukweli mzee.
Yaani mlete barua kumuoa nani? Mnataka mnioe mimi? Mnataka mnioe mimi? Mnataka kumuoa nani? Eh?
Tunaoa mabinti zako
Wako wapi?
wapo kisiwani.
Kama peleka nani kule? Kwa hiyo mnakuja hapa kuonyesha kifua kwamba sisi tumewachukua binti zako, tumewapeleka kisiwani kule, tumewaweka kule, alafu tunarudi hapa kuja kutoa barua. Hivi nyinyi mna akili nyinyi? Wapumbavu wakubwa. Yaani nyinyi sitaki kuwaona. Yaani sitaki yaani mnanichefua, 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 mnanichefua. Hebu ondokeni hapa. Pumbavu wakubwa nyinyi. Toka hapa. Nione kwanza kama ngedere. Fyoko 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 fyoko.
Nadhani sasa tukae hapa kwanza tuyazungumze na tuyajenge. Babu, kiwastani unapaswa kunilaumu, lakini pia haupaswi kunilaumu. Haupaswi kunilaumu kwa sababu siku zote wanasema kama unakipenda kitu na unakihitaji, wala haupaswi kusukumwa. Badala yake yale maono na ule upendo wako ndio utakufanya ujisukume juu ya kile kitu. Kwa hivyo yule ambaye aliyetangulia kuoa, mimi ndiye nilikuwa nimemtangulia kwenye mahusiano kabla yake. Lakini alikuja akavuruga mahusiano yangu, na kwa sababu anaelewana na ule mzee akawa ameyavuruga. Kwa hiyo mimi nililifanya hili kwa sababu ya mahusiano yangu. Lakini pia unapaswa kunilaumu kwa sababu kile nilichokifanya kilikuwa sio kizuri. Kweli yule ni mke wa mtu na tumefanya kumtorosha, lakini hata yeye mzee ananyanyasika kwenye ndoa yake, anaumia. Huo ndio ukweli. Kwa hiyo akaniambia kama una uwezo basi fanya kitu kwa ajili ya mapenzi yetu na mahusiano yetu. Kwa hiyo mimi nikajitoa, maana nimeuza roho yangu. Kwa hali halisi babangu iko hivyo, na kila kitu babu yangu wewe unaelewa.
Sawa. Ila mabinti za watu wako salama?
Yaani kuhusu usalama wao babu, mimi nikutoe wasiwasi. Wako sehemu salama na tulivu kabisa. Isipokuwa tu mimi labda nikuombe kitu kimoja. Kwa sababu hapo awali mimi nilishakwenda kwa yule mzee baada ya matatizo kuzungumza naye.
Sawa, lakini hauwezi kuamini mapokezi yake yalikuwa ni tofauti. Sasa wewe kufuatana na ule ni rafiki yako na mtu ambaye mnapatana, basi uende ukakae naye ukazungumza naye mzee mwenzio, huenda wewe akakuelewa, ili mradi tu mimi nimtolee barua yule binti na nimuoe, kwa sababu yule wa mwanzo yeye aliharibu mahusiano yangu.
Hilo ni jambo zuri, ni bora tupeleke barua. Ila ninachotaka kukwambia ni kwamba hili ambalo umelifanya wewe la kumtorosha, ni bora huko waliko, kama wanavyosema wako salama ni vizuri, lakini kama watakuwa hawako salama ni tatizo. Japokuwa yule ni rafiki yangu, lakini inaweza ikaja kuwa shida.
Unavyosema ni sahihi baba.
Kwa hivyo sasa tuombe Mungu afanye wepesi, tupeleke barua ikubaliwe ili uoe.
Basi mimi wacha niendelee na majukumu yangu baba.
Basi hamna tatizo, mimi nitaenda na mambo yatakuwa safi, mambo yatakuwa mazuri, tutapeleka barua ya uchumba bana.
Ha?
Mimi mwenyewe nimelifikiria sana hilo swala na nimeamua nikubaliane nalo moja kwa moja, maana nimekaa nimefikiria mno, naona moyo wangu unampenda sana Mturuki.
Lakini vipi kuhusu baba? Si unajua ukali wake.
We naye baba kitu gani? Na sisi ni binadamu, tunapasa kuna wakati tupate furaha ya moyo. Kwa nini tukae nyumbani tumfurahishe baba alafu sisi tunaumia?
Basi sawa. Twende kwanza dukani.
Bwana ndugu yangu, kilichonileta ni mjukuu wangu mimi, kitendo cha kuwatorosha wanao.
Ndio.
Kwa hiyo ndio nimekuja ili mradi tuyaweke sawa ya mambo. Ikiwezekana wafunge ndoa hawa watoto warudi kwanza hapa. Au unasemaje bwana?
Samahani. Sasa wewe unaona ni kitu rahisi? Eh? Yaani watoto wangu wametoroshwa huko walipo, sijui wanakula, sijui wanalalaje, sijui wamekufa, sijui wapo hai. Alafu wewe unakuja eti unakuja kuomba msamaha kwa sababu mjukuu wako na rafiki yake wamewatorosha mabinti zangu. Kweli?
Ah, ndugu yangu, hao watoto wetu bwana, ukimwekea chakula kwenye sahani asiposhiba, je, ukimpa kwa kijiko atashiba?
Hawezi kushiba.
Kunjue moyo bwana. Ikiwezekana tulete barua ya uchumba waoane.
Ah. Sawa. Mimi nakubali kwa sababu ni ndugu yangu. Lakini kwa sharti hili
moja,
mjukuu wako na rafiki yake wanirudishie mabinti zangu hapa. Kwa sababu wewe mwenyewe unajua watoto wangu ndio faraja yangu mimi.
Ndio.
Sisi kwa amani, sisi kwa furaha, silali usingizi ukatoka bila kuwaona watoto wangu hapa. Sasa mwambie mjukuu wako na rafiki yake wanirudishie mabinti zangu hapa. Hayo mambo mengine yanazungumzika.
Sawa, hilo ni sawa. Halina tatizo hilo. Watarudi hapa.
Tukikaa pamoja mimi na wewe huwa haliharibiki jambo.
Sawa sawa.
Wala halishindikani jambo.
Sawa sawa.
Sharti hilo mkilitekeleza, haya mambo mengine yote yatakwisha.
Mimi bwana ndio maana wewe nakukubali bwana.
Waswahili wanasema kila mtu na mtuwe.
Ala. Kila mtu Ah, ndio mimi naweza.
na mtuwe.
Basi mimi naenda bwana.
Haya, asante. Karibu.
Haya.
Afadhali nimekuona. Ehe. Vipi?
Afu ujue utasumbua wewe. Mbona kielele mama? Kwani mipango tulishapanga? Tumepanga mipango na inaenda fresh. Tumekubaliana. Jambo langu liende, after then tufuate la kwako, mambo mengine yaendelee. Tatizo nini hapa?
Omi, mambo yako naona yananyoka, ya kwangu tu yanazidi kufifia. Na kama unaniambia hivyo tumalize ya kwako, mbona ishakuwa sawa? Na alafu isitoshe na huyo kijana simuoni, umempeleka wapi?
Yaani swala la huyo kijana mgeni kapelekwa wapi? Wewe potezea. Cool down. Punguza pressure, ondoa pupa, kaa tulia, kula nyama nyamaza. Sijui tumeelewana?
Basi umemficha wapi? Hebu niambie, umempeleka wapi huyo mkaka?
Yaani hapo ukitaka kujua sababu, sababu zitakuwa nyingi sana na ambazo hupaswi hata nyingine kuzijua. Kwa hapa cha kufanya wewe tulia. Sijui unanielewa ninapokuambia tulia? Kwa sababu ukiendelea na maneno yako tutapalangana, alafu utaniona mbaya. Sijui umenielewa? Nitakuharibu. Yaani ukiendelea kulifuatilia hili swala nitakubomoa. Punguza mazoea. Punguza nini? Punguza mazoea, nitakuharibu. Twende kwenye makubaliano. Tumekubaliana jambo langu liende, tufuate lako. Sasa unapokuja kuleta peleche peleche hapa,
Omi, ndo naongea hivyo? Ndo naongea hivyo?
Naona sasa hapa tuelewane. We malaya, fanya mambo yako. Nitakuzingua. Fanya nini? Fanya mambo yako.
Ah? Unajikuta mjanja? Nitakuonyesha.
Awali ya yote napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia afya na uhai. Maana bila afya na uhai sidhani kama tungekuwepo hapa. Lingine, namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunirudishia faraja yangu. Mwanangu Salma, umerudi. Nashukuru sana kwa kurudi. Lakini mliondoka wawili, nitarajia mrudi tena wawili, lakini umerudi peke yako. Dadako Bushra hajarudi. Umemwacha wapi Bushra?
Bushra kuna sehemu yupo. Tumerudi wote, lakini kuna sehemu yupo. Yupo kwa kuna sehemu yupo tu baba.
Sawa. Kuna taarifa nataka nikupe, lakini hii taarifa nitakiwa niwape wote wawili kwa pamoja, lakini kwa kuwa dadako Bushra hayupo, basi taarifa inabidi kufikishie, na naomba uipokee. Salma mwanangu, Mamako hatupo naye duniani.
Baba alikuwa anaumwa.
Naweza kusema ndio alikuwa anaumwa, lakini hakuumwa sana.
Sikiliza Mama Bushra, kama ulivyosema wewe unaumwa. Kwa hiyo kama unaumwa unatakiwa utulie, upumzike, upate utulivu. Ule utumie dawa, upumzike. Haya mambo mengine haya ya huko usiyaweke kwenye kichwa chako. Hayo niachie mimi, kwa sababu mimi na afya njema, niko vizuri. Haya atayashughulikia, yatakwisha tu, wala usiwe na wasiwasi.
Sasa ukisema hivi, mbona siwaone watoto toka nilipoanza kuumwa mpaka sasa hivi? Wanaogopa ukali wako mlango umezidi, kubwatabwata kwako kumezidi. Mimi naumia, wale watoto zangu wale sijui kwa walipo, wanaishi vipi, wanakula vipi, wanalala vipi. Jitahidi, jishushe, niletee watoto wangu.
Nimekuelewa Mama Bushra, kama nilivyosema mwanzo, haya masuala niachie mimi. Na kuhusu swala la watoto nimeshaanza kulifanyia kazi. Pengine kesho au kesho kutwa watafika. Ile wala lisikusumbue. Wewe pumzika, jiuguze na wala usijikatie tamaa. Oh, sijui naweza nikafa. Amna, kuugua sio kufa.
Kwa hiyo aliumwa siku moja tu akafariki.
Kwa baba mimi ndo nimesababisha mamangu akafariki.
Hapana, usijilaumu mwanangu Salma.
Usinisamehe sana mdogo wangu. Lakini ningejua mimi singeondoka. Nampenda sana mamangu baba, unajua hilo. Usinisamehe mdogo wangu baba, nisamehe. Mimi nasababisha mamangu kufariki. Baba nisamehe, usinisamehe, naomba nisamehe sana. Mimi ndo nasababisha mama afariki. Naomba nisamehe sana ndugu. Nisamehe sana. Naomba nisamehe. Nisamehe sana. Husna, nimemuua mama yangu. Husna, nimemuua mama yangu. Husna, nisamehe. Mama, naomba nisamehe.
Salma mwanangu, ukisema hivyo utakuwa unamkufuru Mwenyezi Mungu. Kumbuka Mwenyezi Mungu ametuambia kila nafsi itaonja umauti. Wewe usijilaumu sana wala usijihukumu sana. Pole sana wanangu. Na taarifa hizi naomba ufanye juu chini, mfikishie dadako Bushra huko alipo, ili aweze kufahamu kinachoendelea.
Sawa, nimekuelewa.
Upendo wa dhati unatoka moyoni, uliye pembeni vigumu kujua, yanashika nafasi ya kukusumbua, wengine vitanzi mwisho kujiua.
Kupika nipike mimi, kuonja uonje wewe.
Hapa mtaleta malumbano watoto wangu nyinyi, hamjaacha.
Kaandalia wageni.
Basi nipe kidogo.
Kudumisha penzi
Mtoto mtia aibu nini?
uliomba penzi tuje kuoana, una wako mpenzi.
Hivi nyinyi watoto, mbona mmekosa nidhamu? Mnapenda kumkwaza baba yenu eh? Mbona mimi navumilia, nimewazaa nyinyi wote na mpaka leo tupo. Usichokijua wanangu, ndoa inataka uvumilivu.
Anahitaji niko wewe, hata mimi.
Mimi ndege na kiota wewe hisia.
Sina kabisa muda wa kupoteza kwa ajili yako kwa sasa. Elewa. Sina muda wa kupoteza kwa ajili yako. Umemuona uboya mwenzako? Umemuona huyu mbwa? Hii sehemu aliyokuwepo ni hatari. Ni hatari, ni hatari sana. Sijui umenielewa. Ukipoteza hata lisali moja utamkuta amefariki. Sina sura ya urembo tena. Sipaswi kukuonesha urembo tena. Sipaswi kukuonesha huruma tena. Nahitaji kukuonesha upande wangu wa pili. Usinione kila siku na kubembeleza ukaniona nimenyooka hivi. Utanielewa nini namaanisha. Tumekuwa kwenye mahusiano kwa muda mrefu sana. Sijawahi kukugusa. Kila siku ulikuwa ukiniambia tu kesho, kesho, kesho. Muda umefika. Nahitaji kuthibitisha wewe ni kigoli au nini. Nahitaji kuonja ladha yako. Kama nasikia kuna kamba, nahitaji kwenda kuziona hizo kamba. Husna, nahitaji unipe unyama. Sijui umenielewa? Nahitaji nini? Nahitaji unipe unyama. Na ukienda tofauti na maagizo yangu, huyu boya mwenzako atapotea. Kama ulivyoiona ile sehemu, ni sehemu hatari sana. Ukienda tofauti kidogo tu atapotea huyu. Najua kipindi kile wenda nilikuwa na moyo wa huruma na kuonea huruma baba yako mzee Mashaka akitukuta na tufurumusha, anaweka kauzibe, lakini kwa sasa sina chochote cha kupoteza, siogopi chochote cha kupoteza. Nahitaji unyama. Kesho saa 5, najua unapafahamu tulipokuwa tunakutana kwenye uhai wa penzi letu, utanikuta hapa. Usisubutu kupoteza hata nusu saa, utampoteza mwenzako. Tumeelewana?
Sasa ninachoshangaa wewe kijana, kwa hiyo unataka kumrudisha binti yangu Bushra hali ya kuwa haya maswala yameisha? Mimi nimeshaongea na babu yake huyu. Bwana, kamwambie mwanao na rafiki yake wanirudishie mabinti zangu. Huyu katii. Kamrudisha Salma huyu hapa. Hakuna kilichoendelea, hakuna ugomvi wala nini. Kaleta barua nimesoma na majibu nimetoa. Sasa hivi kinachosubiriwa hapa ni ndoa tu niwaozeshe. Lakini wewe bado tu unaleta ukaidi kumrudisha mwanangu. Tatizo nini?
Mzee, sio kwamba sitaki kumrejesha Bushra. Bushra nilimwambia twenzetu nyumbani, baba anakuhitaji. Kiukweli yeye mwenyewe alikataa. Akaniambia mzee Mashaka namjua mimi ni mzazi wangu, kanilea tokea ni mdogo mpaka nimefika hivi nilivyo. Najua nikifika huko ni kipigo tu. Yule ni mzee Mashaka, mzee Mashaka na mashaka yake atakuwa vile vile tu mzee Mashaka.
Sikiza nikwambie, ujue mimi nikisema nimesema, na nikisema neno mimi huwa linatoka rohoni, huwa halitoki mdomoni. Nimesema haya maswala mimi mabinti zangu akifika hapa, mimi ndo faraja yangu. Ina maana ndo furaha yangu. Sasa furaha yangu haiwezi kageuka machukizo au hasira. Wewe mrudishe Bushra akifika hapa, alafu uone kitakachoendelea. Lingine, Bushra yupo huko, wewe unataka kuleta barua, namuwezeshaje sasa?
Hilo nalo ni
Barua nasomaje? Najibu vipi? Namuuliza nani unataka mahari shilingi ngapi? Namuuliza nani? Kamlete Bushra hapa nyumbani, mambo mengine yaendelee. Na kukuthibitishia hiyo kwamba mimi bado sina vinyongo, sina makasiriko. Siku ya kumfuata Bushra, ondoka na mdogo wake. Yeye akifika kule, akimdhibitishia kwamba bwana baba yale makasiriko yamefanya nini? Yameisha. Labda atamuelewa mdogo wake. Au unasemaje Salma?
Kweli baba. Na alafu Mturuki, kipindi tunaondoka tumekubaliana tuongea mambo mengi, nadhani wenyewe mnajua. Asa inawezekana vipi tukabadilikiana? Na tuliambiana kabisa tuondoke wote na tutarudi wote, hatuwezi kuachana hata siku moja. Sasa imekuwaje leo tunabadilikiana vipi? Au kuna tofauti kati yenu, mmepanga kitu kingine?
Shemeji, mimi Bushra niliongea naye kila kitu kuhusu hili, twende nyumbani, baba akatuhitaji, twende tukayamalize ya maswala, lakini akakataa kata kata, akanambia huyu mzee anamjua yeye. Kwa sababu
Au wewe unamshauri vipi rafiki yako?
Mimi cha kumshauri tu kama mimi nimekubali na nimejitoa na nimefanya kama vile tulivyokubaliana mpaka sasa hivi, basi na yeye pia afate, kwa sababu niko pamoja na yeye na pia niko pamoja na huyu. Ila tu mlichotaka kunichanganya hivyo ulivyosema kwamba umpe Salma aende naye, hapo ndo mlitaka kunivuruga kiukweli, na huo ndio ukweli mzee.
Sasa si mnaona? Kumbe mambo mepesi, mnayafanya yanakuwa mazito. Eh?
basi sawa, mimi nashukuru kwa kutukubalia ombi letu.
Mlete hapa, mambo yote yatakwisha. Haya mambo yameshaisha, nimeshazungumza na mzee wenu.
Basi sawa.
Mambo yameisha kabisa. Roho yangu nyeupe.
Shoga yangu, samaki leo ni pesa dogo.
Wewe tena kila siku ishui maneno, mzigo mdogo mzigo mdogo, si jamani, tutapata hata 200 300.
We nayo kwa mzigo gani hapa? Sasa sala tupu. Hata faida yenyewe hata haionekani.
Basi acha hilo gubu, tufanye kazi hapa.
Mambo zenu. Asante.
Karibu.
Huyu samaki bei gani?
Samaki 3000.
Jamani, huyu samaki 3000 mdogo hivi.
3000, maana mzigo wenyewe ndio kwanza tumeshusha hapa.
Bana, nipunguzieni.
Una shilingi ngapi?
Ni 2000.
Eti basi hata 2000.
Ndio umeongea. Ifungie huyu.
Shoga yangu hapa ninakwambia mzigo ndio kwanza tumetua. Chukua tu na kapike. Unaenda kupika size na yeye.
Hata kama nimpige sasa hivi na mfuko nimshikilie mkononi kama naenda kuringishia watu huko, hiyo inakuwaje sasa?
Bwana.
Dada, si ndo kwanza tumefika sasa, ndo unaona tunaosha osha hapa, tuanze kupanga. Hatuna
Nyinyi na nyinyi mshaanza mambo yenu. Mnataka tu hela nyingi afu mifuko hamna, hivi nendeni zenu.
Chukua tu shoga yangu.
chukua tu hivyo hivyo shuga yetu.
Usijali. Karibu tena.
Sikufichi mpenzi wangu. Yaani siku hizi kuna mambo huwa yanastaajabisha sana.
Kwa nini?
Ameniacha hoi mzee wako. Kumbe shetani akizeeka wakati mwingine huwa anakuwa kama vile malaika.
Unamaanisha nini?
Hii mzee Mashaka kukaa na mimi kama vile tunakaa eti tunashauriana, tunayapanga, tunacheka, tunafurahi kweli.
Kwa hiyo inamaanisha unamwogopa babangu?
Yule bwana anaitwa mzee Snogi. Huo ndio ukweli. Sasa tuachane na hilo. Hivi huyu Mturuki mimi ananichukuliaje?
Kivipi?
Kwa sababu mimi naye tulipanga vingine kwamba tufanye tuwarudisheni nyinyi nyumbani. Lakini cha ajabu na cha kustaajabisha, yeye baada ya kumrudisha dadako nyumbani, kamchukua kampeleka nyumbani kwao. Yaani anaona kama mimi mpuuzi. Ushaona? Mimi nimekurudisha wewe kwa sababu tulivyopanga mimi na yeye kwamba tumekubaliana tuwapelekeni pale ili mradi tu ule mzee wa watu awe kwenye hali nzuri. Lakini alichokifanya yeye sasa, yeye kapitiliza, yani ngoma imehama ruti.
Wewe unataka niambie wewe hauelewi chochote?
Wewe naona unanitolea mimacho tu mpaka mtu kaniona kwenye miwani hiyo. Miwani linalezi kaa kioo cha kabati bwana. Vipi shem?
Vipi Shem? Dadangu yuko wapi? Na tuliongea nini? Tulisema tuondoke wote na turudi wote. Wewe umefanya nini? Umechukua maamuzi yako kumpitisha dada yangu, umepita naye huko nyumbani kwako. Alafu umekuja mwenyewe tu. Una maana gani lakini?
Yaani kwa kifupi, Mturuki, hichi kikao unachokiona tuko tumekaa hapa tunakuzungumzia wewe. Kwa sababu wewe unajifanya una akili sana, alafu naona mimi kama bogazi sana. Yaani ni yako mimi niendelee kuteseka, wewe unapata raha. Mimi naye tulizungumzaje? Tumesema kwamba tutoke kule tuwarudishe hawa mabinti kwa wazazi wao. Lakini cha ajabu na cha kusikitisha, wewe umetoka kule umempeleka yule binti nyumbani kwenu. Sasa hivyo ndivyo tulivyopanga. Sasa usichokijua tu kwamba hakuna tuzo ya mtesekaji, na huo ndio ukweli. Hata mimi pia nilikuwa nina uwezo wa kumchukua huyu bibie na kwenda naye nyumbani kwetu, lakini tulivyokubaliana ndivyo nilivyofanya. Sasa hivi tu kwamba mimi nanyonya maisha.
Huyu bibie nimeenda kwao, nimejitambulisha, nimetoa barua, nimekubaliwa, nimejibiwa. Kwa hiyo hapa kinachongojelewa ni ndoa. Sasa wewe kujifanya una akili sana, mwisho wa siku baada ya kuyatengeneza ya mambo utayaharibu.
Hamna. Yaani nakumbuka tulipotoka kule moja kwa moja tuliongea, tunafika moja kwa moja kwenu au kwao hawa binti. Umeona? Lakini cha ajabu kufika pale mzee nani Bushra akakataa, akaniambia mimi bana moja kwa moja nyumbani mimi sio kweli. Kwa sababu ule mzee namjua tokea ananizaa mimi mpaka nafika umri huu, matendo yake yote najua. Kwa hiyo anaweza akakwambia mimi nimekubali, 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 lakini mwisho wa siku mambo yakaja kwa tofauti. Mimi nitaenda kukatwa masikio kule, nitaenda kuvunjwa miguu kule, sitaki, mimi siendi. Kwanza ngoja. Mimi naenda nyumbani nipeleke kwenu, naenda kupima upepo. Kwa nitakapona hali ni mzuri, fresh, mimi jioni nitaingia nyumbani. Nikamwambia usifanye hivyo. Kwa hiyo mimi uniamini, mimi si mpenzi wako. Akanambia ni sawa, nakuamini, lakini kwa hiki naomba unisamehe. Nipeleke tu nyumbani kwenu, alafu baadaye muje unichukue nipeleke nyumbani. Mimi nikamwambia basi sawa, hamna shida.
Yaani kwenye ukweli Mturuki ni lazima tuambizane ukweli. Ubunifu unamtofautisha kati ya kiongozi na mfuasi. Hawa ni watu wa kuongozwa, sio watu wa kujiongoza. Kwa hiyo usipokuwa na maamuzi kama mwanaume, tutafeli tena, alafu tutaingia tena kwenye matatizo. Mimi katika hili siko pamoja na wewe. Na ninakwambia hivyo, sisi jana tulitengeneza tu mazingira ya kukusaidia wewe, ili kujifanya kwamba yule binti sisi tumemwacha huko, wakati kumbe ukweli hauko hivyo. Hebu fikiria yule mzee alivyokuwa anaishi mwanzo ndivyo anavyoishi sasa hivi. Hauoni kwamba amebadilika kwa asilimia kama zote?
Kuhusu hilo usijali. Tunaweza tukaondoka hapa mimi, wewe na Shem. Tukaenda tukamfuata kwa sababu mimi mwenyewe yani 100% mpaka muda mwingine nawaza huyu mzee amemsomea dua au vipi? Maana jinsi alivyo, yani kakaa kama yani kafanana kama sijui kitu gani, yani muda wote ukimwambia chochote yeye fresh.
Mwanaume nataka kuniona mimi kama nini? Nimempa dili, afa anataka kujiona yeye mpuuzi. Sasa nitamkomesha. Chezea na sisi sasa tuchezee katika mapenzi hata siku moja. Mimi kasai kabisa. Leta upuuzi tu. Haya, takutana nacho sasa. Kuna watu wa kuchezea sio mimi. Unanijua unanisikia. Uliza pote hapa Radhia ni nani atakwambia sio. Shanielewa. Unanipatia mimi unanifanyia mchezo. Kama tatoboa kwenye hii sumu sasa. Ukafie mbele kwa mbele. Ha! Nakupa dili unaniletea mchezo. Sio kucheza na mimi kabisa.
Upendo wa dhati unatoka moyoni, uliye pembeni vigumu kujua, yanashika nafasi ya kukusumbua, wengine vitanzi mwisho kujiua. Yapo mengi yanayofanana, kudumisha penzi wasijetengana, kuliomba penzi tuje kuoana, una wako penzi munayependana, lakini baba yako anahitaji niko wewe, hata mimi Hata mimi mwenzako, mimi ndege na kiota wewe. Hisia, hisia, hisia zangu, hisia zangu, hisia zangu, hisia zangu. Bora mkuki moyoni kuliko maumivu ya mapenzi choma moyoni na kumuacha bado hauwezi, tena bado najitahidi labda kukusahau, kumbe naichosha akili pasipo fungu langu heli ya chumvi kidondani kuliko mapenzi kifuani, kukuacha kwangu sitotamani, hisia zangu kwako tabani, lakini baba yako anahitaji niko wewe,
Mambo. Safi mzima. Nimeona nilichofanya sio vizuri.
mimi ndege na kiota wewe.
Ndiyo, nimeona nilichofanya sio vizuri, ndio maana nimekupigia simu nikuombe msamaha. Naomba unisamehe. Amna, nakumbuka tu siku ile tulipishana maneno hapo, kwa kweli mimi sikupenda, ndio maana nimeamua tu nikuombe msamaha. Najua nimekukosea, ndiyo. Najua. Kama umenisamehe nitashukuru. Sasa nilikuwa nataka uje nyumbani. Uje tu bwana, nimekumisi, unajua muda mrefu sijakuona. Wewe tu, hata sasa hivi ukitaka hata baadaye sawa, ila baadaye itakuwa naona itakuwa ndio sawa. Haya. Karibu. Sasa Omi, unajua sisi ni binadamu. Kila binadamu wote ameambiwa kukosea. Mimi najua nimekosea. Ngoja tumalize tofauti zetu. Na lile jambo tuliongea, tumalize kwanza la kwako, alafu la kwangu litafuata baadaye. Sawa?
Sawa.
Nakumbuka kipindi hicho tulikuwa tunagombana afu nikakupigia simu. Leo nimefanya hivyo hivyo.
Hebu.
Nimenunua mkubwa huyo.
Hapa tu. Yaani hapa tu mimi ndo maana nakukubali. Unajua mambo unanikumbusha mbali sana. Kitambo. Long. Yeah. Unanikumbusha kitambo. Long time ago before independence. Kipindi hiko nyumbani Tanga kuna mzee mmoja anaitwa Mzee Scotch. Na mwingine ana rafiki yake anaitwa Mzee Oha. Sasa huyo Mzee Oha alikuwa sio mvuvi. Yeye kazi yake anakaa nyumbani tu. Sijui unaelewa? Sasa mimi na huyo Mzee Scotch ndio tulikuwa tunaenda Ruvu huko. Sehemu moja inaitwa Chemka. Tunaenda huko tunavua, tunarudi na misamaki, samaki, bonge la samaki unaambiwa.
We. Hebu kula.
Tukija sasa na samaki, tunarudi naye pale, tunafika hadi kwa Mzee Oha. Mzee Oha tunamkuta kaka zake kwenye kiti cha uvivu pale. Ndizo hapo mimi na huyo Mzee Scott tunabeba hao samaki. Tunaweka pale, anakuja mke wa Mzee Oha, Bimawanja. Alikuwa na mke wake anaitwa Bimawanja. Kigoli huyo. Anawatengeneza wale samaki, anatengeneza supu. Supu kweli kweli.
We.
Basi ndo maana mimi na samaki toka kipindi hicho Ah, kwenye samaki mimi unitoi. Ndio maana napenda sana samaki. Yaani
Najua mpenzi wangu.
Ah, kumbe kuna vindimu humu.
Ndiyo nimekuwekea.
Hey. Yaani na usichojua hao wazee wote kwa sasa ni marehemu. Na ndio maana mimi nikiona supu ya samaki huwaga nawakumbuka sana. Hebu na wewe kunywa bana kidogo.
Nimekula. Nimeshiba bana.
Kidogo tu.
Mimi nikutunzia kwa ajili yako mpenzi wangu, naomba ule.
Eh? Kweli?
Ndio, kula.
Huyu bwana vipi?
Mimi simuelewi.
Kaja kutuchunguza nini?
Inawezekana. Samu akificha ficha.
Hapa kuna kitu, ngoja. Alikuwa anamsubiri mchumba wake.
Huyu jamaa ni mvumilivu huyo.
Anaomba mchezo.
Yaani mikofi yote ile bado yupo.
Hatuna muda wa kupoteza kabisa muda huu. Tufanye ya kuisha, mambo mengine yaendelee.
Omari, msubiri kwanza. Omari, kumbuka mimi ni Muislamu na wewe ni Muislamu vile vile. Alafu sisi dini yetu hairuhusu kufanya tendo la ndoa aliyakuwa hujaoa wala sijaolewa.
Ebo, unazungumzia ndoa? Unazungumzia Uislamu? Hao mashehe wenyewe hadi leo wanazini. We nani? Yaani mashehe wenyewe wanazini, we nani? Mtoto mdogo. Watu wameanza kuzini long time ago before independence. Leo hii mara moja tu. Tendo cha dakika 3 dakika 5. Wewe unasema Uislamu? Uislamu wa nini bwana?
Omari bwana, mimi siwezi kufanya hivyo, naomba uniache.
Nisikilize. Sitaki kelele hapa. Umeona haya maeneo? Si salama kabisa. Wewe maeneo ya shule haya. Maeneo ya nini? Haya maeneo ya shule. Kwa ukileta kelele kelele, ukileta kimdomo kimdomo, wanafunzi watajaa hapa, mambo yatakuwa mengine. Sitaki. Na mambo yakishakuwa mengine hapa, nitakuharibu. Umemwona mwenzako? Umeona kinachomkuta mwenzako? Toka jana unajua kala nini? Unajua kimemkuta nini kule? Sasa ukileta ngendembwe ngendembwe zako, kitakukuta kilichomkuta mwenzako kule. Sijui umenielewa?
Omari bwana, mimi sitaki.
Wewe umefanya nini mwenzio?
Mimi sijamfanya kitu.
Umemfanya nini mwenzio?
Mimi sijamfanya kitu.
Wewe umemfanya nini?
Sijamfanya kitu kweli.
Shemeji umeua.
Hapana shemeji, mimi sijaua, mimi sijafanya kitu shemeji.
Umeua, umeua. Tumeshuhudia kwa macho yetu mawili.
Shemeji umeua. Wewe ni muuaji.
Hapana shemeji, mimi sijamuua.
Umemuua, tumeshuhudia kwa macho yetu mawili.
Sasa ni hivi, hiki kilichotokea hapa imekuwa kama ni fursa kwetu. Huyu sikaua, sawa, na sisi tunahitaji kitu kwa baba yake. Huyu anapendwa na msichana aliyebaki kwa baba yake. Tunatoka hapa tunaenda naye kwa baba yake, lengo na nia kupata kile tulichokuwa tunakitaka kwa muda ule. Ni kweli, na hii ndio fursa kwetu. Iko hivyo kupata nyaraka kwa wepesi.
Ni HamaNeed huyu.
Ndio yeye.
Kwani kimemkuta nini tena?
Kimemkuta nini?
Mimi nilikuwa napita sasa nishangaa namkuta amelala hapa.
Kwa mtu fulani, wazuri kwa mtu mwingine. Hii imekuwa kama neema kwetu. Hem, twende huko kwanza.
Usinipeleke kwa baba, ataniua mimi, usinipeleke.
Nataka nifungue biashara ya mbao.
Utakamatwa?
Hapana, siwezi kukamatwa kwa sababu mimi sifati magendo magendo ujue. Nafuata utaratibu, nalipia vibali, najisajili TRA, wananipa kile kidude unachobonyeza hivi alafu kinatoa kile kikaratasi kile cha risiti.
Mashine, mashine.
Maana zamani ndio sisi tulikuwa tunaandika, lakini siku hizi wanafanya hivi. Kinatoka. Wewe umefuata nini nyumbani kwangu? Naongea na wewe. Umefuata nini nyumbani kwangu?
Wewe! Kwa nini unamsukuma mdogo wangu?
Kuwa mpole.
Wewe. Kwa nini unamburuza hivyo mwanangu?
Wewe mzee, kuwa mpole, utaelewa tu.
Mzee Mashaka, mwanao amehusika na mauaji.
Hapana.
Husna.
Hapana dada, mimi sijaua.
Umeua. Tumeshuhudia kwa macho yetu mawili.
Amemuua Omari.
Mwanangu.
Mwanangu umeua.
Baba, mimi sijafanya makusudi, baba, sijafanya makusudi.
Ndio najua.
Kwa nini mwanangu umefanya hivyo?
Amemuua Omari. Amehusika na mauaji ya Omari. Ila sisi kwa wema wetu tumemsaidia binti yako. Tumeuchukua mwili wa Omari na tumeenda kuuficha mahala. Lakini tumefanya hivyo na sisi tuna majambo yetu binafsi. Ili mwanao anusurike katika hili, tunahitaji nyaraka
Kabisa.
Nyaraka za makubaliano baina yako na sisi. Ukifanya hivyo mwanao kapona. Ukishindwa kufanya hivyo, mahakama inamuhusu.
Mzee, zingatia, sisi tunaondoka.
Mwanangu wewe, lakini ulifuata nini kwa kina Omari?
Sio hivyo dada, kweli tena.
Baba usimlaumu sana.
Ulikuwa wapi? Toka jana huonekani.
Sisi tumemkota baharini. Na hata hivyo mngemwona jinsi alivyokuwa hapo awali, basi nasi mngezidi kuchanganyikiwa.
Unamaanisha nini?
Tulimchukua na tukampeleka nyumbani kwanza, tukamuogesha. Ndio maana unamuona yuko hivyo.
Na anachodai Omi alimteka.
Kamteka? Njoo kwanza. Amani, tatizo ni nini?
Kuna sehemu tulikuwa nimesimama, ghafla akapita tu mtu kwa nyuma akanikaba. Katika zile purukushani purukushani, nikamwona yule kijana Omi mwenye alikuwa anampenda Husna. Basi sikujua tena nini kimetokea baada ya pale, mpaka nakuja kukutana na wajamaa.
Pole sana shemeji yangu na matatizo. Lakini hata hivyo hapa nyumbani kuna matatizo. Kuna matatizo. Husna kaletwa na shemeji Kisonoko pamoja na mwenzake. Wanadai kwamba Husna kaua. Amemuua Omari.
Husna kaua?
Amemuua Omari.
Husna yuko wapi?
Yuko
Husna umeua?
Sijaua mimi. Mimi nimefanya tu bahati mbaya, sijakusudia. Kia Mungu tena. Amani nisaidie mimi.
Mwili wa Omari uko wapi?
Mwili Shemeji Kisonoko na mwenzie ndo alishuhudia hilo tukio. Kwa hiyo alisema mwili ataenda kuhifadhi.
Basi sawa. Nyamaza basi, sawa. Nyamaza.
Nisaidie Amani, mimi nitaenda jela.
Hapana, sikiliza. Kama ni Kisonoko na mwenzake wamechukua mwili, mimi najua Kisonoko na mwenzake wanavyofikiria. Najua mipango yao yote, kwa sababu hata mimi mwenyewe nishawahi kupita kwenye njia zao. Sasa ipo hivi. Mzee Mashaka kwanza kaenda wapi?
Baba kaenda polisi, mimi nakuja kukamatwa, babangu kaenda polisi Amani.
Nyamaza, haina haja ya kulia. Sawa? Mimi najua nini nitafanya. Mzee Mashaka akija na polisi tuwasiliane, sawa? Haina haja ya kusikitika tena, usilie, nyamaza, sawa?
Nisaidie.
Sawa. Mimi acha niondoke sasa hivi. Mzee Mashaka atakapokuja tuna polisi tuwasiliane, sawa?
Aya.
Haya, sawa, nisubiri.
Wewe vipi? Umefuata nini hapa?
Vipi?
Ndio umefikia huku?
Wewe unamuelewa?
Shikamoo dada Omari. Shikamoo.
Marahaba. Vipi? Mbona mnanisimamia hivyo? Mnanidai au?
Dada Omari, sio hivyo, hatujaja kwa shari sisi. Sisi tunashangaa tumekukuta hapa. Hebu mwambie kwanza.
Sasa mmefuata nini? Hamna ndoo wala dumu na hapa kisimani. Umbea tu, nendeni zenu.
Hivi ninavyokuambia shoga yangu. Tumepishana na watu hapo, inavyosemekana watu wa kisiwa hiki wote wanakimbilia huko Magodani. Inavyosemekana kuwa mdogo wako Omari amepata matatizo. Hivyo nashangaa mpaka sasa hivi sijui unafanya nini hapa.
Mungu wangu. Naomba niambie kwanza. Omari amepata matatizo gani? Maana hamnyoshi maelezo na mnapinda pinda tu.
Dada, sisi tunapita zetu, tumekukuta hapo, tunaelekea zetu hapo mnadani kwenye biashara zetu.
Sawa basi, naomba basi mniambie, naomba mniambie. We. Mtume wangu.
Aliohusika na tukio nani?
Huyo.
Hapana, mimi sijaua kia Mungu tena, mimi sijaua baba.
Umeua.
Sijaua.
Umeua.
Binti, tisho hiyo.
Hapana afande. Mimi ndo nimeua.
Hapana, huyu ndo kaua.
Chini.
Huyu afande ndo kaua huyu.
Sikiliza afande. Huyu anasema yeye ndo kaua, huyu hajaua.
Wewe mzee huyu ameua.
Mimi ndo nimeua.
Jamani, Omari wangu yuko wapi? Omari? Naomba nimuone.
Yuko.
Omari! Jamani, naishi mimi bila Omari wangu.
Afande Joni. Naomba msaada Pwani Magodani. Ya, kuna tukio la mauaji. Kuna wahalifu na kuna mwili hapa natakiwa bebwe. Naomba gari kwa haraka. Naomba msaada.
Hapana afande, mimi muuaji namjua. Huyo hahusiki wala huyo hahusiki. Muuaji ni huyo hapa Lazia. Lazia, sema ukweli.
Sasa niseme ukweli upi?
Sema ukweli Lazia.
Ukweli upi wakati tumekuja sehemu la tukio hapa?
Afande, mimi na ushahidi yote. Nilimwona Lazia akiwa anamwekea sumu kwenye chakula Omari. Ushahidi nao huu hapa.
Binti, tii sheria bila shuruti.
Afande, ni kweli, lakini sikutegemea naweza akatokea haya.
Tena afande, sitaki kufanya dukuduku. Kuna wahalifu wengine, kuna huyu na huyo hapo huyo. Hao nao walisababisha kumteka ubuyu na HamaNeed huyo hapo.
Sasa masuala ya kuua na masuala ya kuteka wapi na wapi sasa?
Muongo. Ndio.
Afande. Alafu huyu na mwenzake huyu ndio wamemfichia Omari hupo ndani.
Muongo.
Lakini wao ndio wameua hao.
Sisi tuliuhifadhi tu.
Sio muongo kweli, walimwekea mwili wa Omari huko ndani.
Sisi tuliuhifadhi tu.
Afande, kwa swala hili mimi nitakuwa na wewe bega kwa bega kuhakikisha hapa unafika kwenye mikono ya sheria na sheria inachukua mkondo wake. Wamenifanyia mambo mabaya sana wao washenzi wapumbavu.
Kisonoko, umefanya nini sasa ndugu yangu? Umefanya nini ndugu yangu? Kipi kimekusibu? Mbona mimi nilikukanya kuhusiana na haya mambo ndugu yangu? Ona sasa jumba bovu limeshakuangukia. Haya nakwambia sasa hivi unaenda kumsalimia Nyapala jela. Mzee.
HamaNeed, kuanzia leo mimi nimekubali kuolewa na wewe. Nakupenda.
Upendo wa dhati unatoka moyoni, uliye pembeni vigumu kujua, yanashika nafasi ya kukusumbua, wengine vitanzi mwisho kujiua. Yapo mengi yanayofanana, kudumisha penzi wasijetengana, kuliomba penzi tuje kuoana, una wako penzi munaependana, lakini baba yako anahitaji niko wewe, hata mimi mwenzako, mimi ndege na kiota wewe, lakini baba yako anahitaji niko wewe, hata mimi mwenzako, mimi ndege na kiota wewe. Hisia, hisia, hisia zangu, hisia zangu.
Yeah, too short, too short.
Hapa tofauti.
Okay. Yes, kwa majina naitwa Mohamed Hamis Salum Kupela. Mimi kwenye hii filamu ni director, ni cameraman, nimeshoot movie katika hili eneo ambapo panatambulika kwa jina la Mbweni. Mbele yangu hapa nipo na Ochu Milanzi, ni msanii wa Bongo Movie. So tunataka atuzungumzie mawili matatu ambayo amekutana nayo katika hii movie, changamoto na kipi kilienda vizuri, kipi hakijaenda vizuri. Mambo vipi?
Poa, vipi?
Fresh. Kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina anaitwa Athmani Harfani Milanzi.
Okay, Asmani
Harfani Milanzi.
Milanzi. Kuna movie nyingi sana umefanya. Unaizungumziaje movie?
Nimalizie AK yangu ni Ochu Milanzi. Movie nyingi tunafanya au nimezifanya, lakini kwa movie hii naona kidogo imekuwa surprise kwangu kwa sababu kuna location tumefika, sijawahi kufika, na kufika huko kutokana na historia ilivyokuwa inataka. Nashukuru tumefika eneo hili na tumefanya na mpaka leo hii tunamaliza kufanya kazi.
Asante sana. Bana, maadhi ya movie yako vipi kidogo? Short story kidogo, umecheza kama nani?
Kwanza humo nimecheza ni baba mdogo wa kijana wa kaka yangu ambaye anahitaji mwanamke wa kwenda kuoa. Na maudhui ni yameelemea sana upande wa pwani.
Upande wa pwani na ndio kilichotufanya tuje katika hii location. Ni mazingira ya ustaarabu mwingi kuliko ule wa mjini mjini, ule mambo ya mjini mjini yale humu hamna. Ni ustaarabu ya watu wa Kiafrika na Kitanzania, maadili ambayo kwamba kuna maadili ya kwenda kuposa.
Okay.
Lakini ndani yake humo kuna kitu ambacho tunamuona mzee wa mabinti kidogo amekuwa tofauti na maadili ya watu wa pwani.
Asante sana. Ebe, una maneno gani ya kuambia watu wanaokutazama ama wadau wa filamu? Una maneno gani ya kuambia mawili matatu?
Kwanza kwa watu wanaonitazama watarajie kukuta kitu kizuri katika sinema. Vile vile tunaomba mashabiki popote itakapokuwepo, basi ukiona endelea kusubscribe, kulike nini popote utakapoiona, kama katika channel au kama YouTube, fanya hivyo. Lingine umeniuliza?
Ya, nilikuuliza kwamba unazungumzia yani sasa. Okay. Ya, kama hivyo tunashukuru wapenzi watazamaji. Tupo hapa katika jambo letu, tupo Mbweni hapa ise. Tungependa kwa pamoja kuambia bye bye. Aje mwingine. Tumejingatangata hapo kidogo. Yes. Kwenye kioo mbele weka kidogo hiyo after shot. Toa action. Yes, kama kawaida. Kama tulivyopita katika msanii wetu wa kwanza alipojizungumzia, na hivi mbele yangu hapa nipo na msanii mwingine kwa majina atajitambulisha mwenyewe. E bana, mambo vipi?
Fresh ndugu yangu, mambo anasemaje?
Fresh kabisa. Unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Masud Swale, Masudi au Samiri, lakini kwenye jina la sanaa mara nyingi huwa napenda kutumia Samiri.
Okay, kwenye movie umetumia jina gani?
Kwenye movie nimetumia Manywele.
Manywele. Naona.
Hiyo ni nickname ambayo naenda nayo mjini.
Au sio? Okay, unaizungumzia vipi movie?
Kiwastani kwamba hii movie iko tofauti na movie ambazo tumewahi kuziona, kuanzia performance za wasanii, maeneo ambayo tumefanyia na hata mwongozo jinsi ulivyokuwa, ni vitu vya tofauti sana na sehemu ambazo tumepita au tumetokea.
Ndio. Okay, kwenye movie wewe umekuwa ni nani yani?
Kwenye hii movie mimi ni mmoja wa wahanga ambao wanakutana na changamoto za mahusiano ama ndoa.
Ndio.
Na humu nimecheza kama mtu ambaye huwa anakwenda kuposa katika sehemu ambayo tunaenda kuposa, lakini ambacho ninachokutana nacho naweza kusema ni kitu kizito.
Okay.
Kwa kiwastani niko kama hivyo.
Kwenye movie kuna changamoto nyingi sana mnazozikuta. Kuna changamoto gani imetokea katika hii movie, hususan watazamaji wajue ugumu wa kazi?
Katika hii movie kwa changamoto tu za mazingira ambazo labda huwa tunakutana nazo kwenye sanaa ni vitu vya kawaida naweza kusema, lakini kikubwa kwa upande wetu ilikuwa ni mazingira huku. Hii ni sehemu ambayo ina asili ya maji. Kuna wakati tunaingia huko location unakuta sehemu ambayo unataka kupita kwenda huko maji yanakuwa ya shingo au ya kiuno. Sasa kwa mtu ambaye anakuwa hajawahi kuchezea maji au ni muoga wa maji, kusema kweli anaweza akasema mimi huko kama vipi hicho kipande nifuteni. Hiyo ndio changamoto. Na mazingira mengine labda wakati wa kurudi, huwa tukirudi kuna mazingira ambayo ni magumu sana, hasa tukiwa tunatokea baharini. Humu njiani bana, kuna sehemu huku kuna mto ambao umepita. Sasa ule mto ukishapasuka huo unaleta sana maji huku ambayo yanakwenda naingia kwenye bahari. Sasa hizi njia za kwenda kuelekea kwa baharini, huo mto ukishakuwa umefura maji na kwa ni changamoto. Yaani hiyo mipango ndio naona ndio changamoto kubwa.
Okay. Okay. Asante sana ise.
Nashukuru bwana kwa kunisupport na nashukuru pia kwa kututazama.
Asante sana. Next people. Waitwe basi hao wengine. Yes, wangekuwepo na wanawake ingependeza sana. Yep. Ya, kama ilivyo ada, nikiwa na mshiriki wa pili katika filamu hii ambayo inayotambulika kwa jina la
Tafuna mkia.
ya movie ina jina kidogo la utofauti. Movie inaitwa Kutafuna Mkia. Aliye mbele yangu hapa ni msanii mahiri ambaye ameshiriki katika filamu hii ya Kutafuna Mkia. So kuna maneno matatu nataka tumuulize tujue nini kilichoendelea katika movie hii, hususan changamoto, maudhui ya movie, anayezungumza vipi? Bana, mambo vipi?
Shwari, nakuaje?
Poa, naona mwanangu umetupia.
Kawaida.
Hongera sana.
Shukran.
Okay, kuna changamoto nyingi sana zinatokea katika filamu, hususan filamu za Kitanzania. Tunaona watu wengi wanatoa changamoto zao. Katika filamu hii kuna changamoto gani ambayo wewe binafsi ukiangalia unaona hii ni changamoto kubwa imetokea katika filamu hii?
Kwanza nianze kwa kujitambulisha kwa jina, naitwa Abdul Hakim Muhammad, jina la sanaa natumia Mturuki. Na kuhusu changamoto ya hii movie, kuna changamoto nyingi sana ambazo zimejitokeza, na hiyo ni kawaida Kwa msanii yoyote akiwa location.
Okay? Ndio.
Kwa hiyo changamoto ya kwanza ni mvua. Mvua imetukosti sana, japokuwa ni jambo la Mungu hatuwezi kulipinga, lakini imetukosti sana. Tulitarajia tutumie siku chache kushoot hii movie, lakini imetuchukua muda mrefu sana.
Okay. So kuna mambo yanatokea location, hususan Watanzania wengi Bongo Movie wenzenu tunasikia katika mahojiano mawili matatu tukiulizana kwamba wakiingia location kuna mambo yanajitokeza, hususan uchawi, changamoto za kunyimwa location. So mmeingia katika eneo hili la Mbweni, je, mapokezi yalikuwa vipi katika jamii ambayo mlikuwa mnafanyia kazi zenu?
Kwanza niseme tu nawashukuru sana watu ambao wametupokea katika hichi kijiji, kwa sababu ni watu ambao ni wakarimu, ni wapole, ni wana imani pia. So ilikuwa ni jambo zuri sana sisi kufika na akatupokea kwa mkono mmoja. Wametupokea, wametukaribisha katika kijiji chao na tunashukuru tumefanya jambo letu kwa uhuru.
Asante sana bana. Na nashukuru sana kwa pongezi kwa watu wa Mbweni kwamba kama mnavyosikia jamaa anafurahia kwa mapokezi mazuri ambayo mmewapokea hawa wasanii. Je, kuna lolote changamoto za kuambia, kuna lolote la kuambia Watanzania kwa mashauri na maoni?
Ushauri kwa wasanii wenzangu, wanapofika location wanatakiwa wafuate taratibu na nyendo ambazo zipo pale kwenye ile nani katika kile kijiji, watafanikiwa sana, kwa sababu sisi hatukuwa na changamoto yoyote ambayo ya kunyimwa location kutokana na jinsi tulivyofikia. Tumefika na utaratibu ambao wanautaka wenyewe na tumefanikiwa. Kwa hiyo wajitahidi kufuata ushauri wa ndugu zao ambao watawapokea pale nyumbani.
Okay. Kwenye movie umecheza kama nani?
Kwenye movie nimecheza kama mpenzi wa binti mmoja anaitwa Bushra.
Okay.
Nimecheza na nimefurahia sana hichi, yani nimefurahia sana hii cast ambayo nimewekwa kwa sababu nimeenjoy. Nimeenjoy.
Asante sana ise.
Shukrani.
Poa. Bana, kama kawaida tukiwa tunaendelea kuwahoji wasanii wawili watatu ambao wasanii hao wameingia katika movie hii tunayoishoot, na hapa naona anajiongea msanii mmoja. Mambo vipi kaka?
Safi safi safi. Vipi kiongozi?
Fresh. Bana, tupo hapa kwa kutaka kujua changamoto mbili tatu zilizotokea katika location. Kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Juma Muhammad Osman, kwa jina la sanaa natumia Ubuyu au Mtamu au Ubuyu kutoka Zanzibar.
Okay, Ubuyu. Ningependa kutumia Mtamu. Yes, Mtamu. Katika hii movie umecheza kama nani wewe?
Nimecheza kama mchepuko.
Mchepuko kivipi yani?
Mchepuko kwamba nachukua wake za watu, lakini mwisho wa siku nakutana na kipondo kidogo, mafunzo yanaendelea.
Okay. So kuna watu wengi wanafanya tabia hizo za michepuko. Unawashauri nini katika hii movie? Umefundisha nini?
Bwana, nilichokifundisha ni kwamba mchepuko sio mzuri. Kama ni mwanamke ni mke wa mtu, unatakiwa ubaki njia kuu, na kama ni mwanaume ni kijana huna mahusiano, basi utafute mke uoe. Ila mambo ya michepuko sio mizuri, kwa sababu unaweza ukakutana na kipigo au ukakutana na vitu vingine ambavyo havistahili.
Okay? Bana, mmesikia hilo fundisho. Baki njia kuu, michepuko haifai. So kwenye movie nyingi sana kuna changamoto zinazojitokeza. So tunataka tujue changamoto gani ambazo umezipata ama mmezipitia katika movie hii.
Na katika movie hii nashukuru hakuna changamoto yoyote tuliyoipitia isipokuwa mvua.
Mvua.
Mvua ndo imefanya kidogo tuwe slow katika ufanyaji wa kazi, lakini tunashukuru tumepata jua kwa baadhi ya siku, lakini tunashukuru tumeifanikisha hii kazi, imefanyika na mambo mengine yanaendelea. Tunashukuru kwa hilo, tumemaliza salama.
Bana, nashukuru sana. Au maneno mawili matatu kwa wasanii ambao uliofanya nao kazi yenu, unawashauri nini kwenye kazi hii?
Kwanza ukiacha kuwashauri, kwanza nawapenda sana, na pia nimependa ushirikiano wao na umoja wao, japo kwenye kukaa watu wengi hapakosi misukosuko na changamoto, lakini tumezimaliza. Tunashukuru. Ushauri wangu kwao, wasivunjike moyo, wawe na jitihada, pia waongeze bidii katika kufanya kazi, kwa sababu ndio sanaa, ndo tunaipenda na ndo kazi yetu na ndio maisha yetu.
Bana, asante sana.
Nashukuru sana.
Poa poa. Bana, kama ilivyo ada, huyu msanii aliyetoka anaitwa Ubuyu, na sasa hivi tunamkaribisha msanii mwingine kupata changamoto alizozipitia katika filamu hii ili tupate kujua dondoo mbili tatu ambazo zinahusiana na hii kazi. Bana, mambo vipi?
Poa.
Mbele ya kamera hapa upo na mimi Mohamed Kupela na maswali matatu nataka nijue katika hii kazi yenu. Unaitwa nani?
Naitwa Salma.
Kwa jina la sana naitwa Loveness.
Loveness. Kwenye hii filamu umetumia jina gani?
Salma.
Umetumia Salma. Umetumia uhusika wako. Okay. Katika tasnia ya sanaa kuna mambo mengi yanajitokeza, hususan changamoto katika nyinyi mabinti kupata ruksa ya hizi kazi kufanya. Ilikuwaje katika kuruhusiwa kufanya hii kazi kwako? Kama unalelewa ama wewe mwenyewe control?
Mimi kifupi nalelewa, ndipo na mama yangu na ndugu zangu. Walikuja viongozi wakaja kuniombea ruksa nyumbani kwetu, nikakubaliwa. Yani walimshauri mama vizuri mpaka akaelewa, ndio nipo hapa.
Okay. Katika hii movie kwa baadhi ya wasanii waliopita kuna changamoto nyingi sana wameziongelea, maudhui. Wewe katika maudhui ya alhamdulillah tumesikia azana, basi tunashukuru. Asante sana.
Asante.
Asante sana.
Cha kukuongezea kwenye safari yako. Maana mjini kuna maradhi sana. Kwa hiyo unapokuwa kule jitahidi sana kujua nini kilichokupeleka kule.
Usijali wala, nitakuwa salama.
Unaona leo kumepambazuka, kipi kilichokukuta? Unashangaa yaliyotokea sikutegemea, mengi ya dunia ninapambana.
Yaani isingekuwa wewe, sijui ningekuwa katika hali gani leo. Mwenyezi Mungu akubariki sana.
Asante.
Wifi!
Yaani mimi kinachonisikitisha, yaani nafika hapa natambulishwa eti wewe ndio wifi. Umekuja mjini, yani umebadilika sana.
Amani, hebu nielewe. Siwezi kuwa na yule mtu. Sio mwanaume wa viwango vyangu.
Naomba nikuulize, ni nini hatima ya mapenzi yenu kati ya wewe na Amani?
Huyo mtu alikuwa na mahusiano na mimi zamani kabisa. Sio sasa hivi.
Unaona leo kumepambazuka, kipi kilichokukuta? Unashangaa yaliyotokea sikutegemea, mengi ya dunia ninapambana. Zamani wahenga walisema mchumia janga hulala wa kwao.
Hivi uone unachokifanya utasababisha chuki kubwa baina yangu mimi na binti yangu.
Mama anatembea na Amani.
Unasema? Mke wangu, kwani umeamua kunidhalilisha? Umefanya mambo gani haya? Sura zetu tutaziweka wapi?
Yaani kila siku mambo yangu yanazidi kuwa magumu.
Subhanallah.
Yaani leo afadhali ya jana, na kila leo afadhali ya jana.
Basi inshallah mimi nipo, na kwa vile Mwenyezi Mungu amekuzindua, manake Mwenyezi Mungu anashikamana na yule ambaye atakuwa naye pamoja, na ndio maana akasema niombeni nitakupeni.
Sasa tufupishe tu story. Kwa sasa hivi Hamanidi ni wa kwangu. Kwa kama mlikuwa mna mahusiano yoyote bado yapo kati yenu, naomba tu usitishe, sababu sasa hivi ni mali yangu.
Unaona leo kumepambazuka, kipi kilichokukuta? Unashangaa yaliyotokea sikutegemea, mengi ya dunia ninapambana. Zamani wahenga walisema mchumia janga hulala wa kwao.